Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Mwanamume mmoja ambaye amesomea uhandisi eneo la Kiambu amevumbua mashine maalum ya kunawa mikono. Martin Kamau anatarajia mashine hii itawasaidia Wakenya wasiojiweza kuosha mikono yao kila wakati kipindi hiki cha janga la korona. Yeyote anayetumia mashine hii hahitaji kushika popote, hata sabuni anaponawa mikono.
Martin Kamau ambaye alisomea uhandisi katika chuo cha ufundi cha Thika amevumbua mashine hii ambayo mtu hahitajiki kushika popote anaponawa mikono.
So after applying my soap, I'll press my hand at a 10 centimeters. The system will be actuated and then I will wash my hands.
Hata baada ya kuja na wazo hili jipya, Kamau bado ana ndoto ya kuboresha mashine hii ili iweze kupima kiwango cha joto mwilini kwa kila anayenawa mikono.
I'm coming up with an AI type of a temperature sensor. When you are in the process of washing your hands, the same sensor, the AI, the artificial intelligence sensor that is placed in front of the system, the hand washing system machine, will be recording your temperature. So the moment you are through washing your hands, it will have recorded your temperature and it will be displayed on the LCD or the HMI that will have been provided with my innovation. Having all the components, I believe I can make 20 such components.
Kwa sasa kutengeneza mashine hii inagharimu takriban shilingi 5,000, huku Kamau anasema anahitaji mtaji zaidi ili awe na uwezo wa kutengeneza mashine hizi kwa Wakenya ili waweze.